Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ambazo tumezipokea dakika chache ambazo zimepita, taarifa za Diva the Boss Lady kuweza kumlaumu sana Soudy Brown kulingana na yeye kuonekana kwamba anaeneza mambo na taarifa ambazo sio sahihi kuhusiana na yeye. Lakini pia inasemekana Soudy Brown anaonekana kumchonganisha sana Diva the Boss na ALIKIBA, lakini pia Diva the Boss na Watanzania wote. Watu na tetesi ambazo zimetufikia muda mchache ambao umepita, inasemekana Diva the Boss amefukuzwa Clouds FM. Ni tetesi ambazo zimetufikia, bado tunaendelea kuzifuatilia kwa undani ili kuweza kuwasogezea taarifa hii kwa undani zaidi. Taarifa hii imetufikia mara baada ya Diva the Boss kuweza kubadilisha namna ambavyo akaunti yake ya IG, yani akaunti yake ambayo alikuwa anaimiliki kwenye akaunti ya mtandao wa Instagram, mara baada ya kuweza kuibadilisha bio yake. Mwanzoni alikuwa ni kama presenter, lakini pia mwajiriwa ambaye alikuwa chini ya usimamizi wa kituo cha watu, yani kituo ambacho amekuwa kikitangazia miaka zaidi ya 10. Leo hii Diva the Boss akaunti yake ya Instagram amefuta vitu na kuiacha ikiwa inasomeka kama namna hii hapa. Ala za roho Clouds FM na CEO at shop at Diva. Ameacha maneno mawili tu, lakini mwanzoni alikuwa ameandikiwa mambo mengi na ameandika vitu vingi sana kwenye hii account. Sasa kitendo cha yeye kuweza kuandika hivi kimefanya watu wengi sana kuweza kuwa na maneno mengi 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 mno kwenye akaunti hii mama zaidi ya Instagram. Je, inaweza kawa ni dalili mojawapo ya kuweza kutoka pale ndani ya Clouds, ama tu ni hasira ambazo yeye amezipata mara baada ya maneno mengi kuvuma juu yake kutoka kimapenzi na ALIKIBA? Unaweza kuniandikia kwa njia ya comment, then HAS_BILLION nitahakikisha pia na kusogezea update zingine baadaye mara baada ya kuweza kujitokeza. Endelea kutune in kupitia hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.